Msanii Diamond Platnumz ameweza kukerwa na kitendo cha Haji Manara kuonesha mpaka leo hii bado amefungiwa, huku akidai kwamba waliomfungia ni wanachuki tu binafsi, kwa kuwa hao ni sababu ya kufungiwa kwa Haji Manara. Diamond aliweza kueleza kwamba ni kipi ambacho alikifanya Haji Manara mpaka akafungiwa hii leo. Haji Manara ndiye aliyenifundisha mimi kuwa niufahamu muziki, nifahamu mpira, vinginevyo nilikuwa siufahamu. Tunajua mambo mengi ambayo amefanya Haji Manara kwenye mpira wa Tanzania. Sasa ni kipi kikubwa ambacho alikifanya hadi leo hii kufungiwa? Ikumbukwe Haji Manara alifungiwa mwaka 2022 huku akidaiwa kwamba kumtukana rais wa TFF Wallace Karia. Hii ikaja baada ya kufungiwa, baada ya kupewa adhabu ya kulipa shilingi milioni 20, lakini pia kufungiwa kwa muda wa miaka 2 kutojihusisha na masuala ya mpira wa Tanzania lakini na nje ya Tanzania. Hivyo basi msanii Diamond Platnumz ameonyesha kukera sana kutokana na situation hii ya kuwa mpaka sasa Diamond Haji Manara ndiye aliye uchangamsha mpira wa Tanzania. Tofauti na hivyo akaenda mbali zaidi na kusema kwamba wale ambao walimfungia kifungo chake hakina uhalisia, ila ni chuki tu binafsi za watu, manake hakina uhalisia wowote kwa kuwa mpaka sasa awe bado amefungwa, ila kutokana na chuki za watu ambao waliamua kumfungia basi haina shida, ila anatamani serikali imsikilize wamfungulie, maana haoni kosa lake ambalo alifanya, tofauti na chuki binafsi za watu ndo zilizomfungia.